Mashine yetu tuliyofunga itatusaidia sana. Lishe inapatikanika katika vyakula mbalimbali, lakini hii ni nyongeza. Kwa hiyo tuwashukuru hawa ndugu zetu kwa niaba ya serikali walioleta mashine ya kuchanganya lishe.
Naamini kupitia vikao vya ODC na serikali za vijiji tutapeleka hii taarifa kwa jamii kwamba serikali ya mkono wa serikali ya Samia tumepewa mradi huu wa lishe na kuthibitisha kwamba tutaenda kufanyia kuunga mkono. Kwanza tutahakikisha kwamba watoto watakuwa wanapata chakula shuleni, na mwaka huu tumelima na tumepata mahindi, na kwenye kata hii tuna shule za msingi 4, Lesingeita, Kitarini hii na Ruprukel. Tutafanya mpango ili vyakula vyote vya shuleni vyo vinakuja kusagwa hapa ili wapate lishe ndipo zipelekwe shuleni. Kwa hiyo pamoja na kwamba wananchi watahamasika na kutumia, lakini watoto wetu walioko ndani ya kata chakula tutakuwa tunachukua tunakuja kusaga huku wawekewe hiyo lishe, alafu ndipo tupeleke shuleni, tukiamini watoto ndio taifa la kesho.
Kwa hiyo sisi serikali tunakuja kusimamia sasa mifumo, tuhakikishe chakula kinachotolewa kama sisi wa afya kiwe bora kwa ajili wa kumlinda nini mwananchi, kwamba tuhakikishe virutubishi vyetu vyote vinakuwa ni bora.
Tunatambua kwamba upungufu wa madini na vitamin ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kwa takwimu za wenzetu wa afya inaonyesha kwa watoto wa chini ya miaka 5 kuna zaidi ya asilimia 58.5 ambayo wanakuja 59 wana hiyo tatizo la anemia. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba kuna tatizo la kijamii. Lakini kuna taarifa nilikuwa nasoma ya watu wa Muhimbili wanasema katika kila vizazi hai 1000 asilimia 3 ya watoto wanatokea na vichwa vikubwa, mgongo wazi, mdomo sungura, ambayo pia ukiangalia ni tatizo ambalo linatokana na upungufu labda folic acid na pia na sababu zingine. Sasa ni tatizo ambalo lipo katika jamii na sisi kama wadau tupo kwa ajili ya kusaidia serikali kupambana na matatizo, na ndio maana tumekuja na hizi teknolojia ili kurahisisha upatikanaji wa hizi vitamins na minerals. Ni asilimia ndogo sana ambayo tunachanganya virutubishi. Zaidi ya asilimia 80 au 90 ni kibebeo ambayo ni ngano. Sasa ile ngano inakuwa treated, inatengenezwa kitaalamu ili kuweza kubeba vile virutubishi. Kwa zaidi ya asilimia 90 ile unaiona ile poda ni unga wa ngano. Na huu unga wa ngano tutapata wapi sasa? Ni kwa wakulima wa Tanzania. Tumeshawasiliana na watu wa kilimo, tulikuwa tunaongea na Mheshimiwa Bashe hapa kipindi fulani tuweze kumotivate kwa kutumia BBT labda au program zingine kuzalisha ngano, wakulima wetu wazalishe ngano za kutosha ili kuweza kufidi kiwanda, kwa sababu ni tani nyingi zitahitajika pale ili kuchakata ule unga. Kwa hiyo utaona tunafungua milango mingine ya ajira kwenye upande wa kilimo, lakini pia tutaingiza pia foreign currency, kwa tunaingiza fedha za kigeni kwa kuuza nje, na tunashukuru kwa viwanda kwa kupitia huu mkakati wa free trade, Africa Free Trade, I don't know,
Africa Continental
Free Trade. Kwa hiyo manake huko pia tunacompete na kuanza kuuza hizi bidhaa kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa namna hiyo tutakuwa tumecontribute sio tu kwenye afya na lishe, lakini pia kwenye uchumi wa nchi kwa kiasi kikubwa sana.
Kijiji hiki kina jumla ya watu wakazi wake 3622. Ikiwa wanaume ni 1147 na wanawake ni 2205.
Natamani tuone na shule nyingine wakifanya kitu kama hiki kwa kujiangalia sisi wenyewe au kwa kutafuta wadau. Lakini hata kama sisi serikali, mimi naona kiko ndani ya uwezo. Kwa hiyo mimi ni wasihi tuende tutengeneze shule nyingine zaidi ya Mundalala yenye kitu kama hiki kwa ajili ya jamii na taifa lijalo.